Samson Simon, mwandishi wa KST TV au mkurugenzi wa KST TV. Hapa sasa hivi unaona shamra shamra zinaendelea, lakini bado kuna watumishi wa Mungu akiwa Bishop Edward Kalinga pamoja na watumishi wengine, wachungaji pamoja na mabishop, lakini kuna kwaya ambayo inaendelea kupendezesha mahali hapa, kuburudisha mahali hapa, watumishi wa Mungu wakiwa wanaendelea kuchukua tuzo hizi ambazo ni award 2019 hapa katika kanisa la Lighthouse Christian Center lililopo Ubungo Mawasiliano, Dar es Salaam, chini ya Bishop Ndalima, Bishop wa kimataifa, Bishop ambaye anaendelea kueneza injili ya duniani pamoja na Mrs. Ndalima. Ni kanisa ambalo lina Holy Spirit, lina Roho Mtakatifu, limevuviwa na nguvu za Mungu. Lakini Bishop Ndalima ni bishop ambaye pia ana nguvu za Mungu, na mahali hapa ndipo palipochaguliwa kwa ajili ya sherehe hizi. Lakini kama unavyoona baadhi ya picha zinazopita hapo katika skrini ya kioo yako ni baadhi ya waalikwa ambao tayari wapo katika sherehe hii au shamra shamra hizi, ambao baadhi ni watunukiwa, lakini wengine ni maaskofu na wengine ni waimbaji mahiri ambao wamealikwa mahali hapa, akiwepo Upendo Mkone na waimbaji wengineo. Lakini pia ni kuambia kwamba shamra shamra hizi ambazo zinaendelea hapo, angalia Upendo Mkone anavyowatia moyo watumishi wa Mungu. Kwambia huyu ni mwimbaji ambaye wa kimataifa ambaye anafahamika Afrika Mashariki na anafahamika hata kidunia. Angalia anavyowatia watumishi wa Mungu hapo kwa nyimbo za kuwatia moyo. Wanaambiwa wakaze moyo ili wa Yesu atakaporudi wapate kuenda na yeye, wasikate tamaa. Angalia hapo watumishi wa Mungu pia walivyopendeza. Hakika utukufu wa Mungu upo mahali hapa katika hema hii ya ambayo ya Bishop Ndalima, hema hii ambayo iliyojaa utukufu siku hizi za sherehe hizi za kutunukiwa. Lakini hapa Bishop Edward Kalinga ndipo ameotoka katika eneo lile na anaelekea katika eneo la kanisa ambapo anaenda kusherehekea pamoja na watoto wa Mungu au watoto wake wa kiroho ambao walikuwa wanamsubiria kwa hamu sana, wanahitaji kumwona baba yao ambapo amependeza sana.
Huyo Bishop Edward Kalinga pamoja na mchungaji kiongozi Mrs. Kalinga, na hapa sasa hivi wanaingia katika eneo la ambalo Mungu anajitukuza hapa siku ya leo baada ya kutunukiwa tuzo ya uongozi uliotukuka kwa jamii. Hapa kama unavyoona, wanapendeza sana, wanapendeza sana, wanapendeza sana. Tena Mungu ameonekana mahali hapa akijitukuza juu yao. Na hizi ndio surprise ambazo nilikuambia nitakuletea hivi punde, na tayari kule tumetoka eneo la tukio, tumehojiana na watu wengi kule KSTV, watu wengi akiwepo Upendo Mkone, mwimbaji wa kimataifa.
Naam, ndipo ameingia mahali hapo na anaendelea kupiga picha pamoja na washirika wake. Hiki kiwanja nikwambie ni kile kiwanja kile ambacho nimekuwa nikikuletea mara kwa mara, ambapo Mungu alitupatia kiwanja hiki bure bure kabisa baada ya kumwomba kwa muda wa siku 5, na hapa ndipo kunapofanyikia sherehe hizi za kutunukiwa tunu.
Nimebahatika kukuletea yeye hapa kwa live kupitia YouTube. Lakini leo tumefika katika kiwanja hichi ambapo Yesu wa Nazareth aliukumbatia kwa vijana dabo dabo, baba wa Askofu Bishop Kalinga pamoja na mchungaji kiongozi Mrs. Kalinga wanasherehekea hapa wakionyesha jinsi gani Mungu alivyojitukuza kwao. Haleluya, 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 haleluya. Kama unavyoona walivyopendeza hapo, wanashangilia, wanapata vyeti ambavyo Bwana wametunukiwa siku ya leo. Ni sherehe za hali ya juu, utukufu wa hali ya juu hapa kama unavyoona hapa. Haleluya, haleluya. Karibuni jamani, endelea kunifuatilia, bado zipo shamra shamra kemkem ambazo nitakuletea hapa direct YouTube. Naitwa Samson Simon, mkurugenzi wa KST TV, kanisa la Sinai Missions International hapa Dar es Salaam Sokoni. Tuko pamoja, habari hizi nimekuletea hapa. Bishop alikuwa anasubiriwa na sasa ameingia pamoja na mchungaji kiongozi Mrs. Kalinga, lakini naona sasa wanaingia ndani kwa ajili ya kusherehekea hapa. Kama nilivyokuambia kwamba tukiwa kule baada ya kuhitimisha kupokea vyeti au kupewa vyeti, kila mabishop wanatawanyika kwenda makwao, lakini hawa wamekuja kwao hapa sasa ili kumalizia.